Akili ni sehemu ya kupambanua. Unaweza ukasema anaposema sasa mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na kwa roho yako yote, anamaanisha ninapokuja kwenye moyo wako wote. Roho ni kitu kingine ambacho sitakigusa siku hii ya leo, lakini kwa haraka haraka tu, roho ni ile sehemu yako ya kiungu, divine nature. Mungu anaposema anatufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, anaongelea roho yako wewe, sio mwili wako. Japo mwili wako utadhihirisha sura ya Mungu kwa matendo yako, lakini sehemu ya kitabia ya asili ni ndani ya roho yako. Ndio maana tukimwona mtu ana tabia mbaya tunasema ana roho. Roho unaiona, lakini moyo wako wote ni sehemu ya hisia. Emotions zinatengenezewa hapo katika moyo wako. Ndio maana huwezi kusikia mtu anakuambia nimeumia. Huwezi kuona mtu anasema nimeumia na uchungu. Wengi anaposema na uchungu anasema na uchungu, ili jambo limeniuma hili, ni kwa sababu hisia ziko hapo. Nasikia nikwambie, siku utakapoweza, sikia, itakusaidia kwenye kila kitu kwenye maisha yako. Siku utakapoweza kuoanisha akili na moyo, hisia zako zikapelekana na kile ambacho akili yako inakiona na kukubali, ukavipeleka kwa pamoja, sikia hii, utaomba chochote na utapata. Unasema pastor, sijakuelewa. Soma Biblia yako vizuri, inasema amin amin nauambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ila asione shaka nafsini. Huwezi kusikia mtu anasema nafsini mwake, nafsini mwake. Ina maana ya kwamba kama utaomba na uzungukwe tayari na majibu ya maombi yako, kama utaomba alafu akili yako inaanza kureason na kwambia wewe umemwambia Mungu ya kwamba sasa ya kupandishwa daraja imefika katika kazi yako, lakini unaona upandishwe daraja. Naongea na walimu kidogo hapa. Sasa unaanza akili nakwambia, lakini yule bosi anayekuchukia bado ndiye ambaye anashikilia faili. Akili inaanza kureason nakwambia, usikubali akili ka reason, maana itakuletea sababu nyingi. Lakini iambie akili yako, ninamtumikia Mungu ambaye anaumba yasiyokuwapo na yakawepo. Haleluya! Ndipo moyo wako unalipokea, unakuwa surrounded by your prayers, unazungukwa na majibu ya maombi yako, feelings zako, unaanza kuhisi kile kitu kama vile kimetokea tayari. Yesu anasema kama ukiweza hili, kama utauambia mlima huu ng'oka, na usione mashaka nafsini mwako, ukaona umezungukwa na majibu tayari, limekuwa lako. Soma kitabu kile ambacho tunakiangalia sana ninyi, kinaitwa Jipatie Amani Moyoni au Njia Salama. Ellen White anasema usisubiri mpaka usikie umepona, bali sema nimepona. Amini, ona likiwa limetukia tayari. Atakayewaambia mlima huu ng'oka, wala asione shaka nafsini mwake. Akili yako inataka ureason kibinadamu, na inatakiwa wakati uanze kufikiri kimungu. Na Mungu tunayemtumikia anaitwa Yahwe, na ukitaka ujue maana ya jina lake anapojitambulisha kwenye lesoni ya wiki hii, imesoma vizuri, mwongozo sema majina yalikuwa yana maana. Anapojitaja kama Yahwe kote anasema mimi ni El Elishadai, El Elyon kote, lakini anapokuja kwa Musa anaambia mimi ni Yahwe. Maana yake ni nini? Yahwe, nitakuwa hivyo nitakavyokuwa. I will be who I will be. I am who I am. Nipo hivyo nilivyo, hivyo hivyo tu, yani hivyo hivyo. Haleluya. Kwa nini unasema niko hivyo nilivyo? Ni Mungu anayeumba kutoka patupu. Ili wewe utengeneze chungu lazima uwe na udongo wa mfinyanzi. Mungu anakuambia mimi sina haja ya udongo wa mfinyanzi, ninaliambia jambo kuwa nalo linakuwa. Kaulize Waislamu, atakwambia kun fayakun. Yeye Mwenyezi Mungu uliambia jambo kuwa na linafanya nini? Linakuwa. Hana haja ya kuwa na material. Na unafeli hapa, unanitazama. Sehemu ambayo unafeli ni hii. Unapomwomba Mungu mambo makubwa na unapoweka akili za kibinadamu unachemsha. Haleluya. Unaweza ukanitazama ukasema hivi, wewe mchungaji unavyoongea. Sikia, nina sera moja kwenye maisha yangu. Sitaki kuhubiri hubiri ambalo mi mwenyewe siishi, nitakuwa msanii.